Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Nandy na BILLNASS. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inaonyesha mauno, uno la Nandy ni balaa. Uno la Nandy ni noma. Nandy anajua kukitumia kiuno chake vizuri kwa kweli. Lakini Juma Lokole hakuishia kuposti video hiyo, alikuja na kuandika moja ya caption ambayo inamsifia Nandy. Amesema kwamba kuhusu kuachika kwa Nandy sahauni kabisa, akaweka emoji za kucheka. Hivi viuno vinaitwa kikojozi kakimbia na godoro, BILLNASS hawezi kupindua, dada sugua huyu ka. Akamalizia kwa kusema kwamba Suni atapata mimba nyingine kwa staili hii jamani. Yani Suni atapata mimba nyingine kwa staili hii. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole baada tu ya video hii kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu tutazame moja ya video hiyo ambayo Juma Lokole amekuja akasema kuachika kwa Nandy ni kazi kweli kweli. Tutazame video hii hapa ambayo ameposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni video ya Nandy.
Unanitiririka tiriri tiri tiri kamie tiriri tiririri.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo imepostiwa na Juma Lokole, ukimwona Nandy akiwa anajua kukitumia vizuri sana kiuno chake. Kwa kweli anajitahidi, kwa kweli anajua kukitumia kiuno chake. Kwa kweli BILLNASS hapa kuchomoka ni kazi, kazi, kazi kinoma noma. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu hapa akaja akasema kwamba hamwezi Yami, hamwezi Yami, dada yule mtoto kavunja ndoa yangu kabisa. Yani Yami ambaye ni msanii wake, mkali wao anakwambia hamwezi kwa mauno, kwa sababu Yami amevunja ndoa ya mkali wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata yangu naona inaelekea bye bye kwa mambo haya haya jamani. Yani ndoa za watu zinavunjika kwa sababu ya viuno vya wasanii wetu hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kukatika ni hivi bora basi tu nisijue kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba viuno shagala bagala ili mradi tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ingekuwa kiuno ndondoa, Wazalamu na watu wa Lindi Tanga huko wasingeachika kwenye ndoa, wanajua sana viuno Juma. Kama huamini wewe wafuatilie. Yani watu wa Tanga, Wazalamu, watu wa Lindi wanajua sana kutumia viuno vyao naambiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma kiuno kipi sasa jamani, si umwambie tu hajui. Lakini mi naweza kufika chini na siwezi kurudi juu kukatika hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe na yeye anatako jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona anajikaza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie ukweli wenzake hawakatiki hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anahangaika bure tu. Lakini huyu akasema kwamba hajui lolote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora umemuona mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba makungwi wote waliokuwa na nani huyu waliokuwa na makungwi wote aliokuwa nao unafanya masiala nini? Lakini huyu akaja akasema kwamba nampenda Mpale wa pale ni balaa, muulize Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba japo mtoto nimemuona kwa mbali, komwe kafanana na mtoto wa Hamisa yule wa kiume.
Yani Dailani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kikojozi kakimbia na godoro. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio mbaya ila bado sana afanye mazoezi ya kutosha. Lakini huyu akasema kwamba kawaida sana, viuno vikali anavyo Zuchu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Juma unakuaga unawaza nini ukiwa unaandika hizi caption. Lakini huyu hapa akaja akasema hilo uno linakata nywele jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kikojozi kakimbia na godoro mwaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kikojozi kakimbia na godoro. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo ni mfumo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa sio kwa miuno hiyo jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, BILLNASS anafaidi. Bilinenga, BILLNASS unafaidi kinoma noma. Watu wameendelea kumsifia NANDY kwa mauno yake haya ambayo wameendelea kuyaonyesha. Na wewe hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.